Mpendwa, anapiga pambio hapa, anapiga pambio hapa, haleluya, tutakwenda mbinguni. Ukimwangalia, yeah. Chomoka hapa, nenda baadaye jioni mgone sehemu fulani, unakuta amekaza kanga yake kiunoni, utanitambua. Kwa akili yako uliweka wokovu kwa kumwangalia mtu. Sikiliza mpendwa, tuko kwenye kanisa la awamu ya saba ambalo wokovu ni wa mtu mmoja. Wako duniani watakaobaki wengi waliokuwa wanasema nimeokoka, watabaki ipi?
Mungu akubariki baba, karibu sana.
Watu wa Mungu, naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana ninapowaona. Ni mara yangu ya kwanza kufika El-Shaddai Temple. Nimekuwa nikilisikia mchungaji wenu mzuri na kaka yangu tunafahamiana, ni marafiki kama ndugu, lakini nilikuwa sijawahi fika hapa, ndio nimefika leo. Basi ninamshukuru Mungu kwa neema hii na nafasi hii. Mungu akubariki. Ninawashukuru kwa kazi ya Mungu ambayo mnaendelea kuifanya. Kazi ya Mungu ni kubwa, ni nzuri, inafurahisha. Mama mchungaji, kazi yenu sio bure. Mungu awabariki. Ni kazi nzuri mno mno mno. Mungu atawapa uwanja mkajenga jengo lenu, mdude wenu mnaotaka. Huo utaujenga kabisa kabisa. Kwa hiyo wala usiwe na mashaka na hilo. Kazi hii ni kubwa sana. Ujumbe wangu nitakuwa nasema tuko siku za mwisho kabisa. Tuko siku za mwisho kabisa. Hilo neno kabisa uliweke. Naomba tusome, naamini tumefika Mathayo 24:32 42. Biblia inasema, basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini kwa habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwako kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Amen. Wapendwa, tumekuwa tukiongea sana kwa habari ya siku za mwisho. Mimi hata wakati nikiwa mtoto mdogo nilikuwa nikisikia wachungaji wakisema siku za mwisho zimefika. Lakini pia nilikuwa nikisikia wakisema kwamba na wao hata walipokuwa watoto wadogo walisikia ya kwamba siku za mwisho. Kwa hiyo ni habari ya siku za mwisho ni kama story fulani ambayo watu tumekuwa tukisikia wachungaji wakisema, lakini tunazaliwa, tunakuwa, hatimaye tunazeeka, hatimaye tunakuwa vikongwe, hatimaye tunakufa, wanakuja wengine, huku hili neno la kwamba siku za mwisho likiendelea kuwa kama wimbo. Na nataka nikwambie mpendwa wa El-Shaddai Temple, yamkini yupo mtu mahali hapa leo ambaye amesikia sana kwa habari ya kwamba siku za mwisho, na kichwani mwake au moyoni mwake, mdomoni anasema tuko siku za mwisho, lakini moyoni mwake, kwenye vilindi vya moyo wake, haamini kwamba ni siku za mwisho kweli. Haimuingii akilini ya kwamba kweli ni siku za mwisho, ila anajua ni siku za mwisho zile ambazo wanasemaga tu kwamba ni siku za mwisho, kama wimbo unapoimba kwamba ni siku za mwisho.
Lakini mpendwa, niko mahali hapa kukwambia mwenye kanisa anatuambia tuko siku za mwisho kabisa. Yaani kama zilikuwa ni miaka kadhaa, nataka uamini ya kwamba sio miaka kadhaa, tuko siku za mwisho kabisa. Yaani wakina Petro na wao walihubiri ya kwamba ni siku za mwisho, lakini wao wakafa, siku bado mpaka leo na siku tumezikuta. Tunaongea karibu miaka 2000 waliongea habari za siku za mwisho, lakini miaka imeendelea kwenda. Lakini nakuhakikishia ya kwamba sisi leo hatuko kama wakina Petro, sisi tuko kwenye siku za mwisho kabisa. Yesu anapoongea na wanafunzi wake anasema kwa mtini jifunzeni. Mbona mna akili? Afu Luka ameandika tofauti kidogo na Matthew. Mathayo anapoandika hivi tofauti kidogo na Luka. Mathayo anasema hivi tuliposoma, amenukuu Yesu maneno haya ya kwamba kwenye mtini huo mnasema majani sasa, huu ni wakati wa majani kuchanua, na bado muda kidogo ni wakati wa mti tutaanza kuweka maua, na bado muda kidogo tutaanza kuchuma mitini. Anasema hiyo ni kawaida kabisa, wanadamu mna akili za kuyajua haya, lakini mjifunze kwa kupitia haya, mjifunze pia na kwa habari ya siku za mwisho, ya kwamba siku za mwisho inakuja, na sio siku ni nyingi, siku hiyo inakuja. Amina wapendwa, siku hiyo inakuja. Tuko kwenye nyakati za kukimbizana na maisha. Tuko kwenye nyakati, na hasa hapa Dar es Salaam, za kukimbizana na kutafuta mkate, za kukimbizana na kutafuta mkate. Na nataka nikuhakikishie ni kweli, ukilala usingizi ili jiji litakushinda, utafunga vilago, utarudi kwako huko ulikotoka. Wazaramo hapa ni wachache, wengi hapa ni Wanyakyusa, ni Wasafwa, ni Wakinga, ni Wachaga, ni Wasukuma, ni Wapare. Utarudi huko, hapa patakushinda ukilala usipochangamka. Tunaelewana? Lakini pamoja na hayo yote, maandiko yanatuambia kesheni basi, kwa kuwa hamjui siku ile wala saa ile. Wakati Yesu amekaa na wanafunzi wake miaka 3.5 ya utumishi wake, na baada ya hapo akawa amekufa, amezikwa, na baada ya hapo siku ya tatu amefufuka. Anamwambia Mariamu pale kaburini, waambieni ndugu zangu watangulie, nitawaona Galilaya kama nilivyowaambia. Lakini baada ya hapo akawatokea, na alipowatokea kwanza wakiwa pale pale Yerusalemu, bado hajaenda Galilaya, akawatokea. Baada ya hapo akawatokea mara kadhaa, hatimaye wakaondoka wakaenda Galilaya. Wamefika Galilaya ni ndani ya zile siku 40 ambazo Yesu alikuwa akiwatokea bado hajapaa. Wamefika Galilaya, Petro anaamua kurudi kwenye maisha yake ya kawaida ya kuvua samaki. Anamwambia mimi naenda zangu kufanya nini? Kuvua samaki. Maisha, unajua kuna ile hofu ya kwamba siku za mwisho zinakuja, alafu mnasimuliwa, baadaye ile hofu inazoeleka, ile hofu inaondoka, inabaki hali ya kawaida. Ndivyo ilivyokuwa kuna Petro, maana walikuwa wanajua anatokea, baadaye wakaona bwana, basi ndio hivi maisha yanaendelea, turudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Wamesema sana habari za siku za mwisho, lakini siku hizo hatuzioni wala haziji, maisha yanaendelea. Acha tuendelee na maisha ya kawaida. Petro amerudi kwenye kazi yake ya kawaida, amesahau aliambiwa, wewe hutaendelea tena kuvua samaki, kazi yako itakuwa ni kuvua watu. Lakini bado amesahau, anasema twende kwenye maisha ya kawaida. Ndivyo lilivyo kanisa la leo. Zipo nyakati zimefika za watu tunajisahau, tunajisahau ndugu zangu, kwa kuwa tumesikia sana habari za siku za mwisho mpaka imefika hatua hatushituki. Hata tukiambia kwamba siku zimeisha, tunaona ni mchungaji ameona angalau aseme. Wapendwa, si kwamba angalau tuseme, ya kusema tunayo mengi, kama ni masomo tunayo mengi, lakini Mungu mwenye kanisa, yeye aliyekununua wewe tena kwa damu yake ya thamani, yeye anayekujua, yeye anayekupenda, asubuhi ya leo anakuambia wewe na mimi tuko siku za mwisho kabisa. Yesu akawatokea kina Petro akiwa katikati ya bahari, sote usiku mzima. Unajua ukijipeleka kwenye kazi ambayo hujatumwa ujiandae maumivu. Sote usiku kucha hakuna kitu. Wanamuona kwa kuwahurumia tu, na hakutaka wakariri. Maana mwanzoni alipokuwa anawaita aliwaambia nendeni mpaka kilindini. Sasa akajua wasije wakakariri kwamba miujiza inatendekaga hivi kila siku. Siku hiyo hakuwaambia nendeni kilindini, akawaambia hapa hapo mlipo tu tupeni upande huu jerifa lenu au nyavu zenu. Baada ya muujiza wa samaki ukatendeka, ni muujiza wa pili kwa Petro.
Baada hapo wanatoka na samaki, wanakaa kidogo. Baada hapo wanaanza safari ya kutoka Galilaya kurudi Yerusalemu. Sasa safari ile haikuwa ya kawaida sana. Unaweza usione sana kwenye maandiko, lakini haikuwa ya kawaida sana. Ile safari sasa ambayo ni kama wanamsend off Yesu, wanamsindikiza Yesu kwenda mahali ambako anatakiwa akapae, mahali ambako ndipo wakati wa kurudi atashukia. Kwa hiyo hatatakiwa ashukie Galilaya, anatakiwa ashukie huku nani Yerusalemu, kwenye mlima wa Mizeituni pale juu kabisa ambapo wengine wanaita Bethfage, ni pale juu kabisa ya mlima. Kwa hiyo wakati wanamsindikiza wanarudi, nadhani inawezekana ile safari yao ilikuwa ni tofauti na safari zingine, kwa kuwa wamemzoea sana Yesu kutoka Galilaya kwenda Yerusalemu, miaka 3.5 ya Yesu, wamesafiri sana na Yesu na wakina Petro kutoka Galilaya kwenda Yerusalemu mara kadhaa. Kila wakati wa sikukuu Yesu alikuwa anapanda kwenda Yerusalemu, lakini nadhani safari ile ya kutoka Galilaya kwenda Yerusalemu haikuwa kiasi kwamba wakina Petro wakashtuka, wakaona hii inawezekana kwa staili, yawezekana walitembea hata walikuwa wanaona wakanyaga hatua moja wako kijiji cha pili, yawezekana hii ni nini? Maanake kuna kitu kiliwafanya waone si kawaida. Kwa hiyo ile safari haikuwa ya kawaida. Wakashtuka, wakamwambia mzee, hivi wakati huu ndio ule ambao sasa unaenda kuchukua ufalme? Maana waliona hii hali tunayoiona sio ile tuliyoizoea. Hivi safari hii ndio wakati ule unaokwenda kuchukua ufalme. Matendo sura ya kwanza, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, haya ninayoyasema utayaona. Japo hutaona ameandika kama ninavyosema mimi. Yesu akawajua hao wameshashtukia. Hii staili hii ya leo na safari yetu si ya kawaida. Yeye akawaambia, sikilizeni, kwa habari ya siku na saa, hayo mambo yote hayo ya siku ile, hayo msihangaike nayo, maana hayo yako kwenye mamlaka ya Mungu mwenyewe. Hayo nyie msianze kuhangaika, mtaanza kupoteza muda kila siku, mtaacha kufanya kazi, mnasema itakuwa ni kesho. Maana nakumbuka kuna miaka fulani kule Mbeya, kule Tukuyu kule kuna miaka fulani ilitokea, kuna baadhi ya imani, nadhani ni wale wa Makshale, baadhi ya imani miaka hiyo ilikuwa nadhani ni miaka 80, na nenda kaulize, ukirudi kaulizie, walifundishwa ya kwamba Yesu anarudi, kwa hiyo waliokoka hawataki kufanya kazi, maana wanapoteza muda, maana anakuja. Waliacha kufanya kazi, wakajifungia, wakawa wametulia, wanamsubiri aje. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akiba zilizokuwa mle ndani zikaisha.
Waliuza mpaka vitu.
Ikafika hatua hali tete, walikuwa navyo vimeisha, wakaanza kutoka, wanaangalia, wakiona mgomba wa mtu mkungu umekomaa komaa vizuri, wanaondoka nao, mwisho wanakamatwa. Mbona mnaiba? Sasa watu wanaosubiri kwenda mbinguni wanakamatwa, wanaiba. Wanaomsubiri Yesu hao. Nini? Kutokuelewa. Sawa pia. Lakini Yesu akawaambia tu neno moja, hapana, msihangaikie ya kwamba kwa kuwa ni siku ya mwisho tukae katika hofu ile. Unajua kuna ile hofu ya kumhofu Mungu, sio hiyo, lakini kuna ile hofu ya kuiogopa siku bila hata kujiandaa. Anasema nyie mnalotakiwa ni kwamba kaeni hapa mjini, msitoke, aje Roho wa Bwana, mkishapokea mkajaa nguvu, nendeni kafanye kazi, si ndio? Nendeni kafanye kazi, hilo ndio mnalotakiwa. Tumikeni, mtumikeni Mungu kwa bidii yote. Hapa tuliposoma maandiko kwenye Mathayo, Yesu anazungumza kwa habari ya siku ambayo atakuja kulinyakua kanisa. Sisi tunafahamu ya kwamba ujio wa Yesu hautakuwa wa mara moja. Tunasema kuja kwa mara ya pili hakuko mara moja. Kuja kwa mara ya pili kuko awamu mbili. Tunaelewana wapendwa? Yaani alikuja ya kwanza ile alikaa Galilaya akatembea miaka 30, baadaye akaanza huduma miaka 3.5, baadaye akaenda zake kwa Baba. Na maandiko yanatuambia ameketi mkono wa kuume Mungu Baba na anatuombea. Sasa atakuja mara ya pili ambayo tunajua hatafika ardhini. Maana Paulo anatuambia kabisa ya kwamba tutakwenda kumlaki wapi? Mawinguni. Na Ufunuo wa Yohana sura ya 19 inatuonyesha kwa habari ya kwamba kipindi ambacho tumemlaki tuko naye mawinguni, kutakuwa na shughuli maalum inayoendelea inayoitwa harusi ya mwana kondoo. Kwa hiyo miaka 7 tutakuwa na Bwana Yesu kwenye harusi ya mwana kondoo, kwenye tukio hilo ambalo ndani ya tukio hilo moja ya mambo yatakayofanyika ni pamoja na hukumu ya watakatifu. Ni matukio mojawapo yatakayofanyika katika miaka 7 ya harusi ya mwana kondoo ni hukumu ya watakatifu. Kwa nini hukumu ya watakatifu? Wale waliokwenda kwa Bwana, waliofanikiwa kunyakuliwa, waliojitunza mpaka Mwisho wa maisha yao walitembea na Mungu kikamilifu kwa uaminifu bila kuvutwa na dunia hii iliyoharibika japo inavutia. Sikiliza mpendwa, maandiko yanatuambia watakuwa na nyakati za kazi zao kupimwa. Watakuwa na nyakati za kazi zao kupimwa. Maandiko yanatuambia wapo watu ambao kazi zao zitateketea, zitaungua kama majani, hazitaonekana. Lakini wapo watu ambao kazi zao zitang'aa sana. Kuja kwake huku kwa mara ya pili, awamu ya kwanza, sio kuja kule ambako maandiko anasema atakuja na mwaliko wa malaika na parapanda italia na kila jicho litamwona. Huko ni kuja kwa mara ya pili, awamu ya pili. Maana huko ni kwa wazi. Na kutakuwa na matukio ya kidunia ya kawaida ya kuonyesha kuna kitu kinatokea sasa. Na kutapita muda kama wa nusu saa wa dunia nzima kuwa giza. Huko kuja kwa Yesu kwa mara ya pili, awamu ya pili. Sina muda wa kuanza kupa maandiko yote sasa. Na baada ya hapo kila aina ya mianga ya dunia hii itazima. Zakaria anaelezea vizuri sana. Huko ni kuja kwa Yesu kwa mara ya pili, awamu ya pili. Kila mianga ya dunia hii itagoma kutoa mwanga. Baada ya hapo ndipo Yesu na kanisa lililolinyakuwa miaka 7 iliyopita atadhihirika. Na yeye mng'ao wake utatosha kuangaza dunia nzima ambayo karibu muda nusu saa ilikuwa giza. Na ndipo hapo maandiko yanaposema kila jicho litamuona. Sasa kuna watu wanadhani ndio tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili awamu ya kwanza. Hapana. Mara ya pili awamu ya kwanza ndio hii tuliyosoma maandiko kwenye Mathayo. Anaposema maisha ya wanadamu yataendelea kama kawaida. Umezoea kukimbizana Kariakoo, utakuwa unaendelea na kukimbizana Kariakoo kama kawaida. Na asije mtu akakufundisha akasema Yesu anakuja kesho, kesho msiende kazini. Ni muongo. Maana maandiko yanatuambia tutaendelea na majukumu yetu kama kawaida wakati anakuja. Ila tu ni kwamba wakati anakuja wale waliokesha, bila kujali wako Kariakoo wanauza mchicha, bila kujali wako kwenye daladala, bila kujali wako darasani, mahali popote, lakini waliokesha, maana walio macho, ambao connection yao na Mungu bado iko hai, haijakatika. Hao ndio maandiko inatuambia mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Unajua inaumiza mtumike na mchungaji Majembe hapa kwa miaka yote, msote hapa kumtumikia Mungu, alafu siku anakuja kunyakua Yesu kanisa lake wache. Mimi nakwambia inaumiza. Hata kama kipindi hicho Mungu atakuwa ameshatuondolea huzuni, lakini yawezekana tutashangaa, na yule ameachwa. Kuna vitu vidogo vidogo tunaviendekeza kwenye Ukristo wetu. Na mazoea ya kuzoea wokovu tumeendekeza kwenye Ukristo wetu. Tumeuchukulia wokovu poa. Kwa sababu tu nimekaa kwenye wokovu miaka yote na mambo yamekuwa yakienda sawa, ninaona ni kawaida. Mpendwa, hatupo siku za kawaida. Naomba jihoji, wokovu wako tangu siku umeokoka mpaka leo, mwenendo wako ukoje? Njia zako zikoje? Yesu akirudi sasa, hali yako ikoje? Mahusiano yako na Mungu yakoje?
Sikiliza mpendwa, ni kweli tupo hapa, lakini nakuhakikishia kwa wewe usiyetaka kubadilika,
Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa, wapo wenzako atakapoondoka na wewe utaachwa. Utaachwa. Na inawezekana ukasema sasa nikiacha itakuwaje? Mpendwa, kila atakayeachwa, shughuli itakayotokea baada ya hapo sio ya kawaida. Shughuli itakayotokea kwa atakayeachwa sio ya kawaida. Ukisoma Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza,
hayo yatakayotokea baada ya hayo, na hilo neno baada ya hayo amerudia mara mbili kwenye mstari mmoja, mstari wa kwanza. Yatakayotokea baada ya hayo ni yapi ambayo Yohana alikuwa anaambiwa njoo? Baada ya hayo ni yapi?
Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na sura ya 3. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na sura ya 3. Andika. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na sura ya 3 zinaelezea kipindi cha kanisa
tangu Yesu alipokuja kulianzisha kanisa
mpaka Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na sura ya 3 zinaelezea kipindi cha kanisa
cha tangu Yesu kulianzisha kanisa mpaka Yesu kulinyakua kanisa. Sasa baada ya hayo,
maana sura ya 3 inaisha mpaka mstari wa mwisho, ndio inaelezea kipindi cha kanisa kuwepo duniani.
Tangu kuanzishwa kwa kanisa, Yesu alipokuja kuliasisi mpaka Yesu atakapokuja kulinyakua. Ndio hiyo mstari wa kwanza sura ya 4 anaambiwa sasa, baada ya hayo njoo nikuonyeshe atakayotokea baada ya hayo yatakayopata ulimwengu. Sikiliza sasa, Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa, hii ambayo tumesoma kwenye Mathayo ya kwamba watu wawili watakuwa wamekaa mahali pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Na Yesu anasema nyakati hizo zitakuwa kama zile nyakati za Nuhu ambazo watu waliendelea na maisha kama kawaida. Anasema waliendelea kuoa na kuolewa. Hata leo hapa tunatangaza uchumba wa mtoto wa mchungaji. Hii ni kwamba tayari kuna tukio la kuolewa liko siku si nyingi, si ndio wapendwa? Na kama kanisa tunajiandaa kwa baraka hii, na ndio maana tunaona watumishi wa Mungu toka hata makanisa mengine wamekuja, ni kwa kuwa ni tukio la furaha, ni tukio zuri la mtoto wetu, anaonyesha anaanza safari ya kuelekea kuolewa kwake. Sikiliza mpendwa, maisha ya kuoa na kuolewa yataendelea mpaka Yesu anakuja kulinyakua kanisa. Na hajasema tuache tusioe wala kuolewa kwa kuwa tumefika siku za mwisho. Yataendelea, lakini tuendelee na hayo katika utakatifu. Maana sisi kipindi cha kanisa kitakapoisha, na sisi leo hii toka mwaka wa 1900, mwaka wa 1900 ndipo tuko kipindi cha mwisho mpaka Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa. Tunaita kipindi cha kanisa la mwisho ambacho kimewakilishwa kwenye kitabu cha Ufunuo, kanisa la Laodikia. Kanisa la Laodikia linawakilisha kipindi cha mwisho cha kanisa ambacho ndio kanisa la mwisho mpaka unyakuo. Na ukiangalia tofauti na kanisa la Philadelphia ambalo ni lile la sita kabla ile la mwisho kwenye Ufunuo wa sura ya 3. Lile kanisa la sita kabla ya la saba, Yesu amelipa ahadi. Anasema wewe nitakuepusha na ile dhiki kuu ambayo nimeiandaa ili ije upate ulimwengu. Kanisa la awamu ya sita. Kanisa la awamu ya saba halina ahadi hiyo. Maana kanisa hili ni lile ambalo linaambatana unyakuo na wanaobaki wanakutana na dhiki kuu. Sio kama mnanielewa. Hili ndio tuko awamu hii. Sasa sisi wa sasa ni kanisa lililoanza toka mwaka 1900. Tunaongea miaka 100 tu iliyopita. Na nataka nikwambie kila awamu ya kanisa, kasoro kanisa awamu moja tu ambalo lilikuwa ni kipindi cha awamu ya katikati. Kanisa la Yesu toka amelianzisha mpaka kuja kulichukua ni kanisa limepita vipindi 7 tofauti. Limepita awamu 7 tofauti. Limepita awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Sisi tuko kanisa awamu ya saba, tunawakilisha na kanisa la saba kwenye Efeso 3, lile kanisa la mwisho la Laodikia. Sasa makanisa yote yaliyopita awamu zote miaka yao ilikuwa inacheza 100 na 200, 100 na 200. Kasoro kanisa moja tu la kanisa la katikati awamu ya 4 ambalo tunaita ni kipindi cha giza cha kanisa. Hilo ndio kanisa limekaa kipindi cha karibu miaka 1000. Tunaelewana wapendwa? Kanisa la kwanza ambalo Yesu amelianzisha kwenye Matendo 2, Roho Mtakatifu ameshuka, limekaa kule mwaka tunasema ni karibu mwaka 33 na 34 baada ya Kristo mpaka mwaka wa 100. Kanisa la pili ambalo kanisa la kwanza linawakilishwa na kanisa la Efeso kwenye ile Ufunuo wa Yohana sura ya pili. Kanisa la pili linafuatia ambalo limeanzia mwaka wa 100, mwaka wa 100 mpaka limekwenda mwaka wa 313. Kanisa la mateso, kanisa la kufungwa watu gerezani, kanisa la watu kuchinjwa, kanisa la watu kunyang'anywa mali zao na kuwa maskini. Lakini Yesu anasema mtaonekana maskini, lakini mbele zangu mtakuwa matajiri. Hilo lilipita. Lilikuwa miaka mingapi? Miaka 200. Kanisa la awamu ya tatu ambalo linawakilishwa na kanisa nadhani la Thiatira, lenyewe limetoka mwaka 313 mpaka mwaka 500, na hapo mwaka 500 na kidogo tu hapo, ambalo lilikuwa ni kanisa Yesu anasema kila mtu atalikiri jina langu. Kilikuwa ni kipindi ambacho mfalme mmoja alikuwa anaitwa Konstantini, alikuwa mwasi lakini akaokoka, na alipookoka ndiye ameshika dola ya dunia, akatangaza kila aliye Mkristo ndiye atakayempa ajira kazini. Kila mtu akakimbilia kuitwa Mkristo. Kwa hiyo Yesu alilitabiri kanisa hilo kila mtu atalikiri jina lake, kila mtu alijiita Mkristo. Kila mtu alikuwa, mimi yani hata kabla hajamuuliza mimi ni Mkristo, hivi mnafahamu? Maana najua ukisema Mkristo ni dini. Na Yesu alilitabiria kanisa la awamu hiyo. Likapita, baada hapo akasema likaja kanisa ndio tunaita kipindi cha giza. Kipindi cha giza liliitwa kanisa la uzinzi, kanisa la zinaa, linawakilishwa na kanisa la Pergamo. Ni kipindi kirefu kilipita, tunaita kipindi cha giza cha kanisa hapa duniani. Kipindi cha kutoka mwaka 500 karibu na 90 hapo imekwenda mpaka mwaka 1500 1517, kipindi kirefu karibu miaka 1000. Kanisa, watu wengi wameingia kanisani kwa kuwa Ukristo ndio fashion, kwa kuwa Ukristo ndio kuula maisha, kwa kuwa Ukristo ndio unapata na ajira. Watu wamezamia kanisani, kila mtu anasema mimi ni Mkristo, lakini kumbe wakati wanajiita mimi ni Mkristo walifanya shetani akae kwenye kiti chake. Maana Yesu alisema lile kanisa la awamu ya tatu kila mtu atalikiri jina langu, lakini kitakuwa ndio kipindi ambacho shetani atakaa kwenye kiti chake cha enzi. Siku zote Wakristo wanaporelax ndipo shetani anapotamalaki. Wakasababisha kikaja kipindi cha giza cha kanisa kupita kipindi kibaya, kipindi kiovu, kipindi kisichofaa. Ndipo matakataka yote yakaingia ndani ya kanisa. Haya mnayoyaona leo ya kuabudu sanamu yameingia kipindi hicho. Ni kipindi tunaita kipindi cha giza cha kuanzia mwaka 590. Lakini ndio kipindi hicho hicho, kutokana na kanisa kujichafua na kujinajisi, shetani naye akainua mtu. Ni kipindi hicho cha mwaka 500 na akainua mtu. Hawa ndugu zangu hapo kuna kozi tumesoma nao inaitwa kozi ya Uislamu. Ndio kipindi hicho cha miaka 500 na akainua mtu. Akazaliwa mtu mmoja ambaye mama yake ana mimba miezi tu mitatu, baba anakufa. Mama anamzaa mtoto anakaa miaka miwili, mama anakufa. Huyo mtoto anaenda kulelewa na mjomba, mjomba anamlea miaka 7, mjomba anakufa. Baadaye mtoto akaanza kuishi maisha ya ajabu ajabu, baadaye akaanza kukimbilia mapangoni, baadaye hapo anatokea na miroho, ikaanza imani isiyo ya kawaida yenye kutikisa dunia mpaka leo. Ni kwa sababu ya kanisa linapita kipindi cha giza, kipindi cha kupoa, kipindi cha kujichanganya, kipindi kilichochoka, kipindi cha kuabudu kila aina ya masanamu. Na Yesu akaita ni kipindi cha uzinzi. Na Yesu akatangaza akasema kipindi hicho, akasema nimekupa muda ili utubu. Maana ni kanisa lilopewa kipindi kirefu kuliko awamu zingine zote za kanisa. Yesu anasema nimekupa muda ili utubu uzinzi wako, umekataa, nitakukamata, nitakutupia kitandani pamoja na wanaume wako unaofanya nao uzinzi, nipate kukuadhibu. Ndicho kipindi hicho cha kanisa kimepita kipindi cha giza cha miaka mingi karibu 1000. Lakini mwaka 1517 kikaja kipindi kingine cha kanisa la awamu ya tano ambayo inawakilisha na kanisa la Smyrna, kipindi cha kanisa la awamu ya tano ambacho sasa ni kipindi tunaita ni kipindi cha matengenezo. Watu wakaanza kushtuka. Haya yanaendelea kanisani mbona sio ya kawaida? Kilienda na chini yake kwa sana. Ni kutoka mwaka 1517 mpaka mwaka 1700 kikaisha. Tunazungumza miaka mingapi hapo? Miaka 100 na. Si kama mnanielewa. Kipindi hicho cha kanisa, kipindi cha matengenezo kikaisha, kanisa la awamu ya tano likaisha. Kikaja kipindi cha kanisa la awamu ya sita ambayo inawakilishwa na kanisa la Philadelphia. Kipindi cha kanisa awamu ya sita. Hiki ndicho kipindi ambacho walikuwa na neema, maana ni watu ambao hawakujihurumia, ni watu ambao hawakuzijali nafsi zao kwa ajili ya Mungu. Ndicho kipindi ambacho Ukristo ulipoenea duniani, ni kipindi cha awamu ya sita. Na Yesu anasema nimekupa mamlaka, analitabiria kanisa la Philadelphia, nimekupa mamlaka popote utakapotaka kwenda, nitakufungulia mlango, utakuwa wazi. Ndicho kipindi tunazungumza cha mwaka 1700 mpaka mwaka 1900, kipindi cha miaka 200 ndicho kilikuwa kipindi cha Ukristo kuenea duniani. Sisi huko ambao tulikuwa tunaabudu mashetani, wazazi wetu na mababu zetu walikuwa wajui kitu kingine, ila wanachojua, mimi kijijini kwetu kuna kamlima kamoja kana mawe, basi hapo kamlima kakawa ndio Mungu. Tunaelewana? Hapo kamlima kakawa ndio Mungu. Na wewe piga picha kijijini kwenu kulikuwa na nini? Alafu uliza walikuwa wanaabudu nini, utaelewa. Kila mtu kwenye kitu cha ajabu ajabu kilichokuwa eneo lake kilikuwa ndio Mungu. Waliokuwa na mto mkubwa, mto ndio Mungu. Waliokuwa na mlima mkubwa ndio Mungu. Waliokuwa na miti mikubwa ndio Mungu. Waliokuwa na mawe makubwa ndio Mungu. Walio wanaona manyoka makubwa ndio. Kila watu walikuwa na miungu yao. Lakini kipindi cha mwaka 1700 mpaka 1900 ndipo ambapo Ukristo ukaja ukaenea duniani. Hata kwetu ukafika. Wamishonari wakaja, sio kwamba walikuwa matajiri, ila ni kwamba chochote walichokuwa wanapata, moyo wao ulikuwa ni kwamba tukampeleke Kristo na kwingine. Hakukuwa na ndege nzuri kama zilizo leo, lakini walisafiri dunia nzima. Hakukuwa na usafiri mzuri kama ulivyo leo, lakini walisafiri dunia nzima. Na Ukristo ulienea. Yesu analitabiria kanisa la Philadelphia, anasema nimekupa mlango ulio wazi, popote utakapotaka kwenda utakwenda, mlango utafunguka. Na anasema nimekupa mamlaka, utakachokifungua kitafunguka, hakuna wa kukifunga. Ndilo kanisa lilikuwa la umisheni la kutangaza Injili. Popote walipoingia wamishonari hakuna aliyewazuia, hakuna aliyewazuia. Hata walipojaribu vita walishindwa. Lengo ni Ukristo uingie, watu waache kuabudu giza, waache kuabudu mashetani, waanze kumwabudu Mungu. Sikiliza mpendo, wewe uliokoka usiwe na Historia sawa sawa na wale ambao hawajaokoka. Maana wale ambao hawajaokoka wanaita wazungu walikuja kutucolonize na kututesa na kutufilisi. Wewe uelewe kwa kupitia unaoita ukoloni, achana ukoloni wa Waarabu ni kitu kingine. Ninazungumza huu wa mwaka 1700 mpaka 1900. Huu wa Wajerumani huu. Ndio cho kipindi ambacho Ukristo ukaenea na watu wakaanza kuijua nuru. Watu wakaanza kuacha kuabudu mashetani, wakaanza kumwabudu Mungu wa kweli, wakaanza kwa taratibu wanaanza kutoka kwenye giza na kuiendea nuru. Kikakaa miaka 200 tu ndio kilijitahidi. Naelewana? Toka mwaka 1900 mpaka leo ni miaka mingapi? Wote mnazijua hesabu, ni miaka mingapi? Toka mwaka 1900 mpaka leo. Tunazungumza miaka 124. Sasa kama vipindi vyote vya kanisa awamu zote vilikuwa vinakwenda miaka, awamu ya kwanza nimekuambia imeanza mwaka wa 33 baada ya Kristo mpaka mwaka wa 100. Ni miaka mingapi? Tunazungumza miaka mingapi? Miaka 66, hata 70 haijafika. Si ndio? 33 mpaka 100. Awamu ya kanisa ikaisha. Awamu ya pili ndio ilikaa muda mrefu kidogo, miaka 200 ikaisha. Awamu ya tatu ilikaa na yenyewe miaka 200 ikaisha. Awamu ya nne ndio imekaa miaka mirefu, kipindi cha giza. Na Yesu aliitamkia kabisa, wewe nimekupa muda. Ni kanisa lilopewa muda. Hakuna awamu ya kanisa iliyokaa muda mrefu. Mimi na wewe tuna kitu gani awamu yetu ikae muda mrefu? Ili tunajaribu kukuelezea fakti za kawaida kabisa za kukusaidia ujue kwamba tuko siku za mwisho kabisa. Si kama mnanielewa? Tuko siku za mwisho kabisa. Yaani upate tu akili ya kuelewa awamu zingine za kanisa na wewe, kwani wewe una tofauti gani na wao wengine? Awamu zao hazikukaa muda, na hiyo ya mwisho hakuna nyingine. Na Paulo anawaandikia Wathesalonike, anawaambia kinachozuia mpinga Kristo asianze kufanya kazi duniani ni kwa sababu ya yupo anayezuia, ambaye ndio kanisa lililoko leo, mimi na wewe. Usije ukashangaa mchungaji hapa anatangaza tutakesha sijui Alhamisi. Nimeona na mzee hapa anatangaza Alhamisi wana maombi, sijui Ijumaa, sijui kwaya watakesha Ijumaa, sijui nini, tunaenda baadaye, sijui wana siezi kuimba huko nani King'ongo, sijui tunaenda wamama kwenye mkutano maji chumvi. Hizi vurugu zote za kusema Yesu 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 kila kona, na hatufanyi tu hapa. Mbeya wanafanya, Iringa wanafanya, Njombe wanafanya, wapi wanafanya, nchi nyingine wanafanya. Hizi ndizo zinazomfanya mpinga Kristo anashindwa kuanza kazi. Siku Yesu akiliondoa kanisa, hizi tunazosema vurugu za Yesu zikanyamaza, jamaa atainuka, jamaa atainuka. Sasa ole wako utakayebaki, ole wako utakayebaki. Yohana anaambiwa njoo nikuonyeshe baada sasa ya awamu ya saba ya kanisa ambalo tulionalo, ambayo inaishia kwenye Ufunuo Yohana sura ya 3 pale mwishoni, ndipo tunapoingia Ufunuo Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, anasema panda mpaka huku nikuonyeshe yatakayotokea baada ya hayo, baada ya kanisa kipindi chake kuisha. Njoo nikuonyeshe yatakayotokea baada ya kipindi cha kanisa kuisha. Sikiliza mpendo, kienda Ufunuo Yohana sura ya 5 ukianzia mstari wa kwanza. Natamani unaandika hayo, maana mimi ananijia hapo, usipoandika shauri yako. Ufunuo Yohana sura ya 5 kwanza tusome mstari wa kwanza mpaka wa 9, itatosha kabisa kupata picha. Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Biblia inasema Yohana akashangaa, anaanza kuonyeshwa yatakayotokea baada ya kipindi cha kanisa kuisha. Anaambiwa akashangaa pale kwenye kiti cha enzi palikuwa na mzee wa siku aliyekaa kwenye kiti cha enzi, mkono wake wa kuume ana kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, na sauti ya mmoja mwenye uhai ikapiga kelele ikasema, ni nani awezaye kukifungua kitabu hiki na kuzivunja muhuri zake? Biblia inasema kulikuwa kimya mbinguni, kulikuwa kimya duniani, kulikuwa kimya kuzimu. Hakuna aliyeweza, sio tu kusema ninaweza, lakini hata kugeukia na kukiangalia kile kitabu hakuna aliyeweza. Mpaka Yohana akachanganyikiwa. Mmeniambia nije huku ili mnionyeshe yatakayotokea. Mbona sasa hayo yatakayotokea ambayo yako kwenye hiki kitabu hakuna awezaye kukifungua? Sasa nitayajuaje? Akaanza kulia. Mmoja wa wazee anamwambia usilie, yupo Simba wa kabila la Yuda, yeye ambaye alimnunulia Mungu kanisa safi, kanisa takatifu, kanisa lisilo na mawaa, alimnunulia kwa damu yake ya thamani. Yeye ndiye anaye uwezo wa kuzivunja muhuri zote za kitabu hicho. Na Yohana anasema akashangaa, akamwona mmoja mfano wa wanadamu katikati ya kiti cha enzi akasimama, ambaye ndio Yesu tunayemsema wapendwa. Aliposimama mwenye mamlaka na uwezo wa kukichukua kile kitabu, akakishika kile kitabu, akaanza kuzivunja zile muhuri. Sikiliza ndugu yangu, alipoivunja tu muhuri ya kwanza, Ufunuo Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Ufunuo Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili.
Biblia inasema alipovunja muhuri wa kwanza, amekichukua kitabu. Biblia inasema tazama, Yohana akashangaa kuna farasi mweupe na kuna mmoja aliyepanda juu ya yule farasi anakuja anakimbia. Lakini akashangaa Yohana ya kwamba yule aliyepanda juu ya farasi ameushika uta mkononi mwake. Sikiliza mpendwa, Yesu akilichukua kanisa, kitakachofuatia Yesu mwenyewe ndiye ataruhusu dhiki kuu ianze duniani. Yaani akilinyakua kanisa lake, wale waliojitunza, wale waliotembea na Mungu, wale ambao hawakufanya uzembe. Na Yesu amesemeje kwenye Mathayo 24 ukisoma kuanzia pale mstari wa kwanza? Amesema ndipo wenye ufahamu mpate kufahamu yale yaliyonenwa na nabii Danieli. Muonapo chukizo la uharibifu limesimama mahali pake, mjue. Yaani haya ninayokuambia wapendwa, Yesu alitutaka tuyajue. Ndio maana anasema kwa mtini mjifunze. Mbona mti mnaweza mkashtuka mkasema maua yameanza, maembe tutakula mwezi wa 12. Mbona akili hiyo mnayo, lakini akili ya kusema tuko siku za mwisho mnaifuta kwa ajili ya dunia. Dunia na uzuri wako unatushawishi, tunafuta uwezo wa kuelewa kwamba tuko siku za mwisho. Tunafuta uwezo wa kukumbuka kwamba tuko siku za mwisho kwa ajili ya dunia. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 10, nitaruka nitakwenda mstari wa 12. Mstari wa 10 anasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa. Mstari wa 12, mkitazamia hata ije siku ile ambayo siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Sikiliza mpendwa, kitu kinachotufanya tusahau, tujisahaulishe ya kwamba siku za mwisho zimefika ni kwa sababu ya dunia. Ni kwa sababu ya dunia. Dunia ndio inatushawishi. Dunia inavuta, dunia inameremeta, dunia ina perfume nzuri, dunia inawaka, yaani inawakawaka, ukasema wow. Na ni kweli, ngoja nikwambie, unajua lazima tukubaliane na ukweli. Ni ukweli ya kwamba walioamua kuifuata dunia kikamilifu wanaifurahia dunia, kwa kuwa dunia inavutia, kwa kuwa dunia inapendeza kwa macho. Kwa hiyo walioamua kuifuata dunia kwa kikamilifu wanaifuatilia dunia. Sasa ni ole wako kwako, ni ole wangu mimi, ambao sisi hatuko huku wala hatuko huku. Na ndio tuko kwenye kanisa la awamu ya mwisho, ambalo ukisoma kanisa la Laodikia sifa kuu wanazo mbili. Naomba ukasome mwenyewe kwa muda wako ile Ufunuo wa 3. Yaani kwa kweli nimelisema sana ile kanisa ambalo tupo, ngoja nikupe mstari yako. Utaona sifa tulizonazo sisi, ili kanisa ambalo tupo sisi. Ufunuo wa Yohana sura 3 na mstari wa 15. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Lakini kwa sababu ya uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Mstari wa 17, sifa nyingine. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge, ya kuwa wewe ni mwenye mashaka, ya kuwa wewe ni maskini, ya kuwa wewe ni kipofu, ya kuwa wewe u uchi. Ukiendelea pale mbele anasema nakupa shauri. Afa anatoa ushauri anaokupa. Kinachotufanya kanisa la leo, wapendwa wa El-Shaddai, kinachotufanya kanisa la leo tujifanye kama hatujui kwamba tuko siku za mwisho ni kwa sababu ya uzuri wa dunia. Na kinachotusumbua ni kwa sababu kanisa hili tulilopo sisi ni kanisa ambalo kundi kubwa hatujulikani tuko wapi. Yaani kwa walokole tupo, kwa duniani tupo. Ndio maana nasema haubaridi wala hauko. Ukimkuta mpendwa anapiga pambio hapa, anapiga pambio hapa, haleluya, tutakwenda mbinguni. Ukimwangalia, yeah. Chomoka hapa, nenda baadaye jioni mgone sehemu fulani, unakuta amekaza kanga yake kiunoni, utanitambua. Ndio huyu, ndio mwenyewe au ni mwingine? Anasema nimechanganya, ngoja naomba maji ninawe. Sio mwenyewe, nimwangalie vizuri. Ndio huyo huyo. Ndio huyo huyo. Ndio kanisa tulilopo hili. Sisi wachungaji tunajua. Tunajua. Yaani sisi wachungaji kupata taarifa ya mshirika, hapo ngoja nisije ukasema nawaonea. Hata sisi wachungaji. Si kwani si wote tuko kwenye kanisa la awamu hii. Utashangaa mchungaji leo anaunguruma na moto, kesho ni
Baridi yani mpaka ameganda kama friji.
Ndicho kipindi ambacho tupo. Ndio maana Yesu, kanisa la awamu hii ndilo kanisa ambalo limepewa neno tofauti na makanisa ya awamu zingine zote. Kanisa hili anasema, tazama niko mlangoni na bisha, mtu atakayeamua. Kwa kanisa hili ni msimamo wa mtu binafsi, ndio kanisa tulilopo sisi. Ni msimamo wa mtu binafsi. Soma mstari wa 21. Hii Ufunuo wa Yohana sura ya 3. Anasema, tazama niko mlangoni na bisha, mtu atakayenifungulia mlango nitaingia kwake, nitakaa kwake. Lakini kwenye Mathayo na Yohana pia amesema, nikiingia na kukaa kwake sikai hivi hivi, na Baba yangu atakuja atakaa kwake, tutafanya makao kwake, tutakula na wewe. Kwa hiyo ni maamuzi ya mtu binafsi. Kanisa la leo usije ukajilingia tuko El-Shaddai Temple, tuko 500, imekula kwako. Kanisa la nyakati za leo sema ninaabudu El-Shaddai Temple mimi. Sio kama mnanielewa. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kama ukisema tunaenda sisi, utakapokutana na la kukutana na mwenzako utasema he, kama ndio hivi hakuna kuokoka. Ni kwa sababu akili yako uliweka wokovu kwa kumwangalia mtu. Sikiliza mpendwa, tuko kwenye kanisa la awamu ya 7 ambalo wokovu ni wa mtu mmoja. Ndio maana nasema wawili watakuwa wamelala pamoja, wako kanisani pamoja, wanamwabudu Mungu, lakini mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Ndicho nyakati tulizopo leo. Ndilo kanisa ambalo napenda ukumbuke na uelewe. Tuko kanisa la nyakati za mwisho, awamu ya mwisho, na imeisha kabisa. Kuna mtu haelewi, kuna mtu anielewi hapa, ninamwona anielewi. Ngoja nikupe mambo ya kawaida ambayo uelewe. Ufunuo wa Yohana sura ya 13, Yesu atakapokata muhuri ule wa kwanza kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili niliyosema andika ule. Sasa lile tukio atakalolifanya la kukata ule muhuri wa kwanza wa kile kitabu, ndiye anaanza kuruhusu dhiki kuu ianze kutokea duniani. Maana kanisa lake ameliondoa. Wako duniani watakao baki wengi waliokuwa wanasema nimeokoka, watabaki ipi? Na watakapoona wenzao wamenyakuliwa na vitoto havionekani, akili itawaingia. Maana leo nahubiri hapa mnajifanya wagumu, akili haziwaingii. Lakini siku mtakapoona kanisa limenyakuliwa, nataka nikuhakikishie akili itakuingia. Naomba nielewe, akili itakuingia. Utaelewa. Yaani leo tunasema uelewe. Tunasema mchungaji anaongea vipi? Mbona simuelewi anaongea ongea? Sawa. Lakini siku utakapoamka asubuhi unakuta mtoto wako ulikuwa umelala naye ananyonya hayupo, unaenda kuangalia nje hayupo, unakuta majirani hawapo, unamuuliza mchungaji Majembe hayupo, unasema nimpigie simu mama na namba yake. Halo mama, nani aliyekuambia mama mchungaji yuko hapa? Itakula kwako, akili itakuingia. Na ikikuingia ndio utajua kumbe waliokuwa wanasema ni kweli. Na yule baba aliyekuja siku ile kumbe alikuwa anaongea ni kweli. Ndio hivi ndio sisi. Hivi kumbe haya mambo yalikuwa yanatuhusu, ndio awamu yetu. Nani amekwambia ni awamu ya nani? Ni yetu. Ndio Yesu anakuja. Ni awamu hii ndio Yesu anakuja. Awamu hii tulionayo ndio Yesu anakuja. Na ninakuhakikishia maandiko tumesoma, Yesu mwenyewe anatamka kwa kinywa chake, anasema mbingu na nchi vitapita, lakini maneno yake anasema hakuna hata moja ambalo halitatimia. Ningekuwa naongea kwangu ungesema nimekuja na stori zangu. Sina stori mimi. Nimekuja kulileta neno la watu wake. Yaani yeye aje toka aache mbingu aje kuanunua kwa damu yake, mimi nije kuleta story hapa. Aache mbingu, aache enzi, aje kufa msalabani, amwage damu yake kwa ajili yako, mimi nije kukuletea story. Sijipendi. Na maandiko yanasema Waebrania sura ya 2, mwandishi wa Waebrania anamtambulisha Yesu kama ni mwanadamu kipindi cha wanadamu wake. Anasema umekuwa mdogo kuliko malaika. Ni kipindi kile cha Yesu alipokuwa kama mwanadamu. Yaani alikuwa na hali ya kuonekana kama vile anahitaji hata msaada wa malaika wamsaidie. Sasa anamwadresi Yesu anasema umekuwa mdogo kama malaika, lakini kumbe ni kwa sababu ulikuwa unafanya kazi ya kumnunulia Mungu kanisa. Kanisa lililo kuu zuri sana. Kanisa takatifu lisilo na mawaa. Yesu anakuwa mtu tena dhaifu, anazaliwa kwenye holi, yani hata kwenye nyumba ya heshima na kwenye godoro la heshima alikosa nafasi. Anaenda kuzaliwa kwenye holi la kulia ng'ombe. Sio alizaliwa kwenye holi, no. Amezaliwa kule ambako ng'ombe wako, ila kwa sababu ulikuwa ni msimu wa baridi, inabidi wamuingize kwenye kale kachombo ka kulia ng'ombe ili angalau asipigwe na baridi. Analazwa kwenye holi la kulia ng'ombe. Ni kale kachombo ambako ng'ombe ananywea maji au ng'ombe analia chakula, ndio kanaitwa holi la kulia ng'ombe. Analazwa mle kwenye mazingira ya harufu chafu. Anakuja kuwa mtu. Inafika siku anakuja wanadamu wanamkamata. Petro anajikakamua, anataka kumwokoa Yesu kwa kuwa alimpenda. Yesu anasema ninao uwezo wa kumwomba Baba aniletee malaika. Nataka nikwambie kwa hadhi ya Yesu hahitaji msaada wa malaika. Ila alikuwa ni mtu kwa ajili ya kazi maalum ya kuninunua mimi na kukununua wewe.
Akawa anahitaji hata malaika. Na ndio maana hata alipokuwa Getsemane anaomba kabla ile siku asubuhi kwenda kwenye mateso, maandiko yanasema malaika alikuja kumtia nguvu. Si mnakumbuka? Kwa sababu alihitaji hata msaada wa malaika wamsaidie wakati yeye ndiye aliyewaumba. Lakini yote hiyo ni nini? Ni gharama aliyoingia kunitafuta mimi na kukutafuta wewe. Alafu sikiliza, dhiki kuu itakayokuja wala haleti shetani wala haleti mtu mwingine yote, ila anaileta Mungu mwenyewe. Kwa kuwa ni hasira yake ya kwamba kazi aliyoifanya Yesu msalabani wanadamu wameipuuza, lazima awatandike wanadamu kisawasawa. Kwa hiyo wale watakaoachwa baada ya kanisa kunyakuliwa ndio watakaopita kipindi cha kulia na kusaga meno, maana akili itawaingia ya kwamba tuliambiwa kwamba tuko siku za mwisho, tulifanya utani, kumbe ni kweli, wenzetu hakika wameondoka, sasa sisi tumebaki. Na Ufunuo wa Yohana sura ya 13 inasemaje? Yupo mnyama ambaye ndio mpinga Kristo, ambaye atakuwa atatawala dunia hii, ametambulishwa kama mnyama. Anasema kipindi cha mnyama huyo atakapokuwa anatawala, atatokea mnyama mwingine wa pili. Ningekuwa nafundisha kitabu cha Ufunuo, ningekuwa nafundisha somo hili, ningelifundisha kiundani, ningekupa maandiko kusoma. Wewe pate tu kwa juu juu tu inatosha. Anasema akatokea na mnyama mwingine wa pili mwenye pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Sasa nataka nikusaidie mambo mawili hapo. Yule mnyama wa kwanza anasema alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Na ametoa tafsiri kwamba zile pembe 10 ni mataifa 10 au wafalme 10 watakaokuwa wameungana. Leo hii tuko kwenye maandalizi ya kujizoesha kuunganisha nchi, ili inapofika hatua ya zile nchi 10 zilizolengwa zitawale dunia kipindi cha mpinga Kristo, wanadamu wasishtukie. Kwa hiyo ili wanadamu wasishtukie, wakati tunasoma tulikuwa tunasema tunachanganya madesi, tunapoteza mkoa. Kwa hiyo kunatokea muungano wa Afrika Mashariki, kunatokea muungano wa Kusini mwa Afrika, kunatokea muungano wa Asia, kunatokea, lakini upo muungano katika hii miungano hii, upo muungano ambao ndio uliolengwa. Lakini inatokea miungano ya nchi mbalimbali inatokea kutuvuruga ili tusishituke ya kwamba tuko siku za mwisho. Lakini nataka nikuhakikishie katika miungano ya nchi nyingi hizi, hapo sikio moja Ulaya zimeungana nchi 40, sikusumbue. Ziko zilizokusudiwa zenyewe ni nchi ngapi? 10. Ndio maana anasema yule mnyama mwenye pembe 10. Na anasema pembe ambayo inawakilisha mpinga Kristo, anasema ilikuwa imejeruhiwa, lakini baadaye ikafufuka. Wanadamu wakashangaa, wakaogopa, wakasema alikuwa amekufa amefufuka, na akanena maneno mazito sana. Uko muungano katika hii miungano inayoendelea ambao ndio umekusudiwa, muungano uliokusudiwa kipindi cha dhiki kuu, ni miongoni mwa hii jumuiya za nchi zinazoungana. Ni zipi? Mungu anajua, mimi na wewe hatujui, ila sisi yatosha tujue tuko siku za mwisho. Anasema yule mnyama wa pili akainuka, alikuwa na pembe mbili. Yule mnyama alikuwa na mfano wa mwanakondoo. Yule mnyama wa pili anamaanisha kutaibuka mfumo wa dini, ndio anaitwa mnyama wa pili. Ni mfumo wa dini utakaounganisha dini mbili kubwa. Ndio anasema yule mnyama wa pili alikuwa na pembe mbili, mfano wa mwana kondoo. Neno mfano wa mwana kondoo maana yake mfumo utakaokuja utajifanya kama ni mfumo wa Mungu. Mungu mwana kondoo si maana yake Yesu. Kwa utakuja mfumo ambao utajifanya na wenyewe ni kama unaongea mambo ya Mungu, kama mambo ya Yesu Yesu, kumbe ni mnyama. Na anasema yule mnyama atawaamuru wanadamu watengeneze sanamu, na ataipa uwezo wa sanamu inene, na wanadamu watatakiwa waabudu sanamu. Nataka nikueleze fact zinazoendelea sasa hivi zikusaidie uelewe ya kwamba tuko siku za mwisho. Kwa habari ya kuunganika kwa nchi, wewe ni shahidi. Tayari kila nchi sasa hivi inahangaika kuungana. Kwa hiyo yote hiyo inakuthibitishia kwamba habari ya muungano wa nchi 10 zitakazowakilisha kutawala dunia upo tayari. Maana kila nchi inahangaika kufanya nini? Kuungana. Lakini kwa habari ya yule mnyama mwenye pembe mbili, lakini ni mfano wa mwana-kondoo. Sikiliza mpendwa, mpaka dakika hii tunaelewa dini kubwa duniani, Ukristo una watu zaidi ya bilioni 3 duniani. Nikisema Ukristo, humu ndani kuna Wapentecost, humu ndani kuna Waprotestanti, humu ndani kuna Wakatholiki. Kwa hiyo nikisema Ukristo tunaongea zaidi, yani tunaongea karibu nusu ya wanadamu duniani ni nani? Wakristo. Hii nusu nyingine ni mchanganyiko, kama robo Waislamu na robo nyingine dini mbalimbali. Wako wa Budha, wako wa Hindu, wako wa ziko dini imani nyingi nyingi. Lakini kundi kubwa la wanadamu leo hii ni Wakristo na Waislamu. Kwa hiyo kukitokea muungano wa Ukristo na muungano wa Uislamu, yule mnyama mwenye pembe mbili mfano wa mwanakondoo tayari limetimia. Ngoja nikwambie, inawezekana uelewe ya kwamba ninapokuambia tuko siku za mwisho kabisa, unaona kama nimekuja kujifurahisha. Sasa hivi kinachoendelea duniani, Ni juhudi anayofanya Papa Francis kwa nguvu kubwa kuunganisha Ukristo na Uislamu. Ndicho kinachoendelea. Na anafanya juhudi kubwa kusema sisi wote tunamwabudu Mungu. Yule mnyama alikuwa ni mfano wa mwana kondoo. Anasema tunamwabudu Mungu mmoja, kwa nini tugombane? Na amefanya juhudi sana Mashariki ya Kati, amefanya na ziara, ameingia mpaka msikitini kuonyesha sisi wote ni watu wa mtu. Kwa ukitokea muungano wa Ukristo na Uislamu duniani, pembe mbili zimeshakamilika. Sijui umeshaanza, mimi sijui, lakini mpaka ninapozungumza hivi leo tayari andiko la kuhusu muungano limekamilika. Yaani wanaita proposal kuhusu muungano imekamilika, iko tayari. Muungano wa dini tufanyeje? Tuabuduje? Tusigombane, tusisumbuane, tusiingiliane, tushirikiane. Hata upande huu akija huku sawa, na upande huu akienda kule kuabudu sawa, maana sisi wote tunamwabudu Mungu. Pembe mbili za mfano wa mwanakondoo. Na wameshaanza. Nakumbuka makamu mwangalizi alituambia askofu, nadhani alituambia askofu tulikuwa wote Sahara, nakumbuka Ufaransa walishajenga kanisa ambalo ni kanisa maalum linalotakiwa waabudu pande zote mbili, yani Muislamu na Wakristo wote waabudu pamoja. Tayari, yani kuhakikisha kwamba sisi wote ni kitu kimoja. Wanajenga jengo ambalo ni msikiti si msikiti, kanisa si kanisa, lipo tayari, ni la modo, yani ni la mfano ya kwamba sisi wote ni kitu kimoja, kwa tusizuiliane, tuabudu pa. Lakini anasema yule mnyama akamfanya sanamu anene. Ndio mambo yatakayotokea kipindi cha dhiki kuu. Hivi tunapoongea leo, tayari teknolojia ipo ya kufanya robot ziweze kuongea. Hivi tunapoongea leo hii, tayari teknolojia ipo ya kufanya robot ziongee. Marekani leo hii ukifika, unafika kwenye restaurant unakuta robot anakukaribisha. Anakukaribisha na tabasamu na meno, maana wanadamu kwa kuyaona meno yao ni ngumu. Kwa maana wasiwe tako, wamemtengeneza robot atakaye kuonyesha meno yake. Maana wanadamu ukiyapata meno ni kazi. Akinuna tu. Kwa robot anakuja tu, karibu.
Kwa sauti ya upole.
Ya upole, karibu. Nikuhudumie nini? Robot. Nikuhudumie nini? Unajieleza, unajieleza, unajieleza. Ni rahisi tu mbona? Kwa sababu kuna vyombo vya kuchukua sauti kuibadilisha kupeleka kwenye ujumbe mwingine. Ni teknolojia ya kawaida hii. Kwa atasikiliza sauti yako, atabadilisha tena kwenye kompyuta, atamuelekeza kalete hivi. Anaenda anakuletea vizuri, anakula kwa raha zako. Kwa hiyo Yohana alipokuwa anaambiwa haya, kiukweli Yohana alikuwa wakati mgumu, ilimhitaji imani sana kuelewa haya. Lakini sio mimi na leo na wewe leo. Maana mimi na wewe leo yaliandikwa haya, leo ni rahisi tukayalinganisha tukayaona. Kipindi cha Yohana hayakuwepo, lakini waliamini. Ni ajabu na kweli. Sisi leo ambao tuko kwenye nyakati tunayaona haya, tunayasikia haya, lakini kuamini ni ngumu. Unaambiwa siku za mwisho, unasema mchungaji ameona tu aseme. Mpendwa, ni neno langu hili ambalo Mungu ametaka aseme na nyinyi ya kwamba tuko siku za mwisho kabisa. Mteule, Ufunuo Yohana anamalizia anasemeje? Mtakatifu na ajitakase, mwenye haki na afanye haki sana. Lakini aliyeamua kuwa muovu naye pia ana ushauri wake, hajaachwa hewani. Maana sija akasema sikujua nifanyeje, naye ameambiwa muovu, sokota uovu kwa nguvu zako zote, achana na kuwa katikati. Haujulikani umepoa, haujulikani ni wa moto, achana. Maana Mungu anasema nitakutafuta. Amua wewe ulioko hapa leo na umesikia neno hili, ninaomba likawe chachu kwako. Naomba tusimame. Ni kwamba naomba ili neno liwe chachu kwako, likukumbushe ya kwamba ni nyakati za kufanya maamuzi ya kutembea na Yesu. Ni nyakati za kufanya maamuzi ya kudumu na utakatifu. Ni nyakati za kudhamiria. Yaani kila mtu kama ni juhudi. Hivi unapoambiwa kwamba ni siku zimeisha kweli, yaani sio hadithi. Ninakupa na fakti za kawaida kwamba tuko kwenye siku za mwisho, kwenye ncha kabisa. Kwenye ncha kabisa, ukingoni kabisa. Sasa hata kama haya hautaelewa, ndilo litatimia lile neno ambalo Yesu anasema nabii, Yesu anamnukuu nabii Isaya anasema ndipo pale ambapo walipigiwa ngoma lakini hawakucheza. Naomba lisitimie kwa El-Shaddai tena. Sisi tuwe ni miongoni mwa wale ambao ngoma inapopigwa tuamke kucheza. Tujue kwamba ni kweli tuko nyakati za mwisho. Kama ulikuwa unakiendekeza kiboyfriend, achana nacho leo, ndio mwisho, kwa kuwa hakitakupeleka popote, lakini dhiki tu inakuja. Kama ulikuwa unakiendekeza kigirlfriend, ni mwisho leo. Tuliokoka leo kwamba tuna magirlfriend na girlfriend na boyfriend ni nani? Kama ulikuwa unaendekeza kiboyfriend, ni mwisho leo. Jua tumefika siku za mwisho. Inawezekana ulikuwa uelewi na mchungaji amekuwa akikufundisha umuelewi, lakini naomba uelewe kwa lazima ya kwamba tumefika siku za mwisho. Hata kama huo uelewi, hebu Mungu akusaidie leo uelewe ya kwamba ni kweli siku zimeisha. Siku zimeisha.
Sisemi tuache kufanya kazi, tuendelee na juhudi za kila jambo jema kulifanya, lakini huku tukijua siku zimeisha, tuache kujisahau, tusitembee kwenye maisha ya kizembe. Unamkuta Mpentekosti mzembe kiajabu, mzembe kiajabu, anapigiwa miruzi kama anavyoitwa mbwa wa polisi, naye anaitika kwa mluzi. Unajishangaa, huyu ni mwenda mbinguni kweli? Mzembe wa ajabu. Mkaka anaona tu sketi fupi, huyo mtu aliamua kutupa kitambaa kikubwa akashona kifupi. Mkaka aliyeokoka anasema nina roho wa Mungu, anasahau alikuwa anaenda kanageuka, anaanza kuangalia anaenda hivi, kisa anaona sketi fupi. Ndicho kizazi ambacho tupo. Yesu anasema ni kizazi ambacho hakijulikani kama kiko moto au kama kiko vurugu. Na bahati mbaya Yesu anatoa sifa ya pili ya kizazi hiki. Anasema ni kizazi ambacho kinajiona kinajua, kumbe hakijui. Anasema unajiita ni tajiri, kumbe wewe ni maskini, ni mtupu. Ila ndio unajiita ni tajiri, maana ni mtu unajiita mimi najua kila kitu, mimi najitosheleza kila kitu. Ukiambia njoo tufunge, mimi nikafunge mimi. Ukiambia njoo tukeshe, mimi nikakeshe mimi. Ukiambia twende kwenye kongamano kule King'ong'o, mimi niende mimi. Yaani kila kitu unaona mimi unajua nifanye mimi. Sikiliza. Yesu anasema anapokuona anakuona ni mnyonge, anakuona ni maskini, anakuona ni mchovu, anakuona unahitaji msaada wa kwake. Anakuona bila yeye wewe hu lolote. Na ndivyo tulivyo mbele za Mungu, sisi si chochote. Tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji msaada wa Mungu. Kama si Mungu akituacha, nataka niwaambieni wapendwa, tumekwisha. Tunamhitaji Mungu maishani mwetu, tuache uzembe. Kila aina ya mizaha tulio nayo kwenye wokovu umefika mwisho, tuiache. Tuamue, wadogo kwa wakubwa, tuamue, tudhamirie toka moyoni ya kwamba nitatembea na Mungu, ya kwamba liwake jua inyeshe mvua, nitaishi maisha matakatifu. Kile kigirlfriend naenda kufuta na namba yake ya simu, na ninakiambia mwisho, leo nimeamua kuokoka upya. Fanya maamuzi hayo, na ukifanya hivyo Mungu ataiona dhamira yako ya moyo, atakupa neema ya kukusaidia ushinde hiyo dhambi inayokutesa. Ni mpaka uamue moyoni mwako kwamba kuanzia leo ninabadilika. Alafu muone mchungaji, mwambie mchungaji, nisaidie, niombee, kuna jambo linanishinda, niombee nianze kushinda, niombee nianze kuweza, nisishindwe tena. Utashangaa, utashinda, hakuna baya litakalokutesa tena. Na siku tulizo nazo utaziishi kwa amani, utaziishi kwa ujasiri, utamsubiri Yesu ukiwa na ujasiri bila hofu. Watu wanamsubiri Yesu kwa hofu kutokana na maisha walio nayo. Amua leo kuacha dhambi, uishi maisha ya haki, maisha yenye raha, ya amani. Naambia Yesu, ukija leo asante, ukija kesho sawa tu, ukija kesho kutwa it's okay, ukija mchana huu haina shida. Lakini ukianza, hey, Yesu unakuja lini? Subiri kidogo. Njia zako hazieleweki. Acha hizo njia mbaya, tengeneza njia zako leo. Na Mungu aliyelileta neno hili analo kusudi na watu wa El-Shaddai Temple, na wewe ulilisikia neno hili, kwa kuwa Mungu ni Mungu anayekupenda. Upendo wake ni wa ajabu, hapendi hata mtu mmoja apotee. Petro wa pili ile sura ya 3, ukisoma ule mstari wa 9, Biblia inasema hata kuchelewa kurudi kwake Mungu ni kwa sababu hapendi hata mtu mmoja apotee, ila anataka kila mtu atubu, anataka kila mwanadamu atubu. Hilo ndilo kusudi la Mungu. Anatutaka tuache njia zetu mbaya, tumgeukie yeye, tuamue kuanzia sasa kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, ili ajapo mwana wa Adamu atukute tuko safi, tumekesha, hatujawa miongoni mwa wale wapumbavu waliokosa mafuta na bwana harusi akaja usiku akakuta taa zao zimezima. Sisi si miongoni mwa wapumbavu. Sisi tuna akili, maana Roho Mtakatifu tulionaye ametupa akili. Akili aliyotupa Roho Mtakatifu inatusaidia tujue kwamba mabaya hapana, ila tuishi maisha matakatifu. Na tukifanya hivyo tutamwona Mungu. Tutamwona Mungu. Hatutaachwa Yesu akija.
Huu ni wakati wa kumtazama yeye aliyeangikwa msalabani, ambaye ndio msaada wetu wa kweli, ambaye ndio mwokozi wetu wa pekee, ambaye pekee ndiye anaweza kutusaidia. Bila yeye, wapendwa, hatuna lolote. Tunahitaji neema yake, tunahitaji msaada wake, lakini zaidi sana tunahitaji huruma za Mungu ziwe juu ya maisha yetu pale tulipokwenda kinyume na mapenzi yake. Mungu akatutazame upya leo, Mungu atubadilishe leo, Mungu atufanye upya leo, Mungu atutengeneze upya leo, Mungu atukubali leo, tuwe watoto wake, ili asiwepo hata mmoja wa kuachwa na yeye. Hebu mwambie Mungu kwa maneno ya kinywa chako namna unavyohitaji msaada kutoka kwake, namna unavyohitaji rehema kutoka kwake, namna unavyohitaji mkono wake ukushike, namna unavyohitaji nguvu zake zikuwezeshe ili uweze kuishinda hii dunia inayovutia lakini haifai. Itachomwa, itafumuliwa, itateketezwa. Haina sababu ya kutupotezea muda. Hii dunia sio ya kudumu, hii dunia inaondoka. Isikushawishi ukamwacha Mungu. Simama na Yesu. Rikasha
Mungu mwenye upendo mkuu na wa ajabu kwa kanisa lako, na kwa kuwa unalithamini kanisa ulilolinunua kwa damu yako Yesu, kanisa ulitakasa kwa damu yako Yesu, kanisa uliloliosha kwa damu yako Yesu, kanisa la thamani machoni pako, ambao mbele zako Mungu ni mbele zako sasa, kila mmoja anakulilia kwa namna yake. Yesu, naomba tusikie, tunakuhitaji wewe, hatutaki tupotee kama upendo wako ulivyo, ambavyo hupendi tupotee, ndivyo na sisi Baba, mchana wa leo tunaomba tusaidie, tunaomba turehemu, tunaomba tutakase, tunaomba tuponye, tunaomba tufanye upya. Yesu Kristo, kwa damu yako ya thamani, lioshe kanisa lako, lisafishe kanisa lako, litakase kanisa lako, liponye kanisa lako. Wewe ni mfinyanzi,